Wananchi wamefanikiwa kutua katika nchi ya Afrika Kusini na tayari kwenye mchezo wao wa marudiano dhidi ya Marumo, timu ambayo imefanya vizuri sana msimu huu, moja kati ya timu ambazo zimekuwa ni ngumu sana sana kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa mwaka 2022 2023. Yanga wanaenda kwenye mchezo wao wa marudiano, ikiwa mchezo wao wa kwanza ambao ulichezwa katika uwanja wa Mkapa, wananchi walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Sasa wametanguliza mguu mmoja mbele, lakini hawakuingia yote yote kwa sababu kivumbi cha Marumo kilionekana kwa Mkapa, japokuwa hata wananchi walifanikiwa kushinda mchezo huo, lakini wengi waliona vile ambavyo Marumo walicheza mchezo huo. Sasa taarifa kutoka South Africa zinasema ya kwamba baada ya wananchi kuweza kutua katika ardhi ya Madiba, ardhi ya Nelson Mandela, mambo yameanza kuwa magumu. Baada ya wananchi kutua katika ardhi ya South Africa, mambo yameanza kuwa magumu, fitna zimeanza. Baada ya Marumo kuja Tanzania na kukwepa baadhi ya vitu ambavyo Yanga waliwawekea, Yanga nao walivyoenda South Africa wamefanya vile vile kama ambavyo Marumo waliwafanyia hapa katika nchi ya Tanzania. Ukumbuke ya kwamba Marumo walivyokuja Tanzania walikataa basi ambalo Yanga waliwapa, lakini baadhi ya vitu pia ambavyo Yanga walivitoa kama ambavyo shirikisho la soka Afrika CAF linasema kwamba timu mwenyeji kuna baadhi ya vitu ambavyo wanatakiwa vigaramike kwa timu ambao ni wageni wao ambao wanakuja kucheza nao. Sasa Marumo walikuja walikataa baadhi ya vitu ambavyo Yanga waliwapatia kama shirikisho linavyosema. Sasa Yanga baada ya kutua Afrika Kusini na wao wameweza kukataa basi ambalo Marumo wamewapa. Yanga wamekataa basi ambao wamepewa na Marumo na basi lilifika airport kama taarifa ambazo zinaeleza ya kwamba hivyo, na basi lilikuwa chakali hoi hoi, yani basi lilikuwa ni bovu kwelikweli ambayo Yanga walipewa wapande na Marumo. Lakini pia taarifa ambayo nimepata, hata hoteli ambayo wananchi wamefikia ilikuwa ni hoteli ambayo tuseme kwamba kwa Dar es Salaam hapa tunaelewa kwamba kuna hoteli zetu kubwa kwa hadhi ya Yanga, kuna hoteli ambazo timu kubwa zinakaa lakini hoteli ambayo wamepewa baada ya kufika Afrika Kusini inaelezwa kwamba ni hoteli ambayo kwa Tanzania hapa tunaona kama zile guest houses za Uswahilini, Magomeni, Tandale, wamepelekwa sehemu sio. Sasa taarifa zinasema ya kwamba wananchi Yanga wameweza kukataa pia na hoteli ambayo Marumo wamewapa, lakini na vitu vingi ambavyo Marumo wamewapa wananchi wameweza kukataa. Uwanja wa mazoezi ambao wamepatiwa ni uwanja ambao ni hovyo kwelikweli, hauna nyasi, uwanja ambao unaelezwa magoli yake yamepinda, lakini hauna hata nyavu kwenye magoli. Kwa hiyo ni uwanja ambao hauna viwango vile ambavyo Yanga wanatakiwa wafanye. Huu ni mchezo ambao wengi wanaona ya kwamba ni mchezo mgumu, lakini kila timu inataka matokeo mazuri. Hata Marumo wanataka waandike historia. Sasa wanaanza kuichokonoa Yanga nje ya mchezo mapema, ile mradi confidence iweze kupotea mapema. Wanaanza kugonga kwenye zile sekta muhimu, mwanze kulalamika ili mradi waweze kushinda ndani ya uwanja. Yani wanawatoa mchezoni mapema, na ndio hivyo wanawapa vitu vibovu vibovu ambavyo nyie mtavitoa mchezoni tu mtashindwa kufanya mazoezi vizuri, lakini mtaanza kulalamika kama bwana, mbona tumepewa kitu hichi ambacho sio kizuri. Hicho ni kitu ambacho kina make headlines sana. Wananchi Yanga wamekataa vitu vingi ambavyo vinaelezwa ya kwamba vilikuwa nje na ukubwa wa Yanga, yani wamepewa vitu vya kawaida mno. Hao ni Marumo. Na chingine inaelezwa kwamba hata uwanja ule ambao unatumiwa kucheza mechi mara nyingi na Marumo wameubadilisha, na mechi inapelekwa kwenye uwanja mwingine na ni mbali kwelikweli. Kwa hiyo wananchi watasafiri kwa umbali kidogo kutoka hapo ambapo uwanja ambao ulikuwa unatumiwa na Marumo, wataenda uwanja mwingine na usafiri wa huko ni ghali. Kwa hiyo wanazidi kuchoshwa wananchi na fitna wa South Africa hao bwana, wanazidi kuchokoa kwenye sekta nyeti ambazo wanaamini ya kwamba wananchi wataacha, hawatakwenda fainali. Hizo ni moja kati ya habari ambazo zinazidi kumake headline sana. Fuatilia Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa kwa hicho ambacho anakutana nacho mwananchi katika ardhi ya Madiba, ardhi ya Nelson Mandela, Afrika ya Kusini. Tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.